Naona gari lako moja ya gari lako yani tupe historia ya gari lako kwanza kwa ufupi, yani ulipatia wapi na vitu kama hivyo, kwa sababu inaonekana ni gari ambalo kimuonekano sio rafiki kabisa na linatembea. Inakwaje, ilikuwaje yani?
Sio rafiki kivipi kaka? Mbona gari yangu naiona?
Kwamba yani muonekano mtu akiangalia hivi kulipaki anaweza kusema kwamba ni bovu kiasi kwamba haliwezi kutembea.
Hamna, gari yangu mpya hii baba, hii chombo ya fundi.
Chombo ya fundi.
Chombo ya fundi baba.
Na gari yako actually inatembea na inabeba mizigo. Kwamba tuambie ni inakuwaje yani kwamba linaonekana ni bovu lakini linatembea.
Hii gari kwa sura ni mbovu. Lakini kwa injini naikubali.
Makadirio saba waga safari ndefu unaenda mpaka wapi labda?
Hii kwa kweli safari ndefu haina. Hii safari zake ni za mitaa hapa hapa. Sababu najua serikali yenyewe ikiniona kama hii inaleta mambo fulani ambayo sio inaniharibia. Kwa hiyo ndio maana naingia chocho langu, natoka poli, naingia hapa kati au hapa hapa kati napiga kazi zangu za hapa na pale. Ndio hivyo.
Kwa namna moja nyingine gari lako hili linakusaidia katika kiuchumi, linakusaidiaje? Labda kuna familia unaendesha kupitia hili pia.
Ni kweli kabisa. Hii gari inaniendeshea mambo yangu mengi, kilimo sasa hivi, hela napatia hapa hapa ya kulima, mashamba yangu yanaendelea. Kwa lakini na hii pia vile vile inanipa ufundi mwingi. Napata ujuzi kupitia hii. Sababu gari sikana kwamba na eti naendesha gari hii. Hapana, mimi gari zote naendesha.
Na hili gari ulipatia wapi? Ulinunua au ni la mzee au vipi?
Hii gari ya jamaa yangu mwenye nyumba hii.
Aha. Na hili gari labda akitokea mtu ana, kwa sababu unaonekana ni ufundi labda umesomea.
Ufundi mimi sijasomea. Ila mimi nilikuwa hata ndivyo nilikuwa konda wa magari makubwa. Nimedumu nayo kama miaka mingapi, ufundi nimechukulia kule na kuendesha magari nimejulia kule. Hapa mi hichi cha kuzugia tu. Lakini hapa napambana. Humu humu napatia hela yangu ya leseni, humu humu napatia hela zangu za mahitaji hapa na pale, na humu humu natarajia nipatie hela za kutafutia kazi mbele.
Vijana wengi unakuta labda wanashindwa kufanya kazi, kuona nitafanya kazi gani, lakini licha ya kuwa na gari ambalo lina muonekano mgumu, lakini wewe umeweza kulitumia na linakuingizia kipato. Wewe vijana unawaambiaje kwamba wale ambao wanajichukulia wao ndo wasela, hawezi kufanya kazi fulani, unawaambiaje?
Unajua vijana wengi mtaani, asilimia kubwa wengi wao ni masharobaro. Sasa masharobaro na hawataki kazi ngumu. Kazi ngumu vile vile kujifunza kazi ambazo ni rahisi lakini zinawapatia vipato hawataki. Sasa wale sijajua, lakini hisia zao za maisha zinawaza nini. Umeona, sababu kila mmoja ana mpango na maisha yake. Kwa kama wewe maisha yako umepangilia hivi, basi utaishi hivyo hivyo. Sababu mimi siwezi kumshauri mtu, sababu wengi sana washauri hapa. Gari hapa na hii gari ndio ya kujifunzia, lakini vijana wapo wanacheza pool table mtaani. Umeona? Kwa sijajua maisha yao mbele ya safari.
Labda una mpango wa kuweza kurekebisha hili gari liweze kuwa katika muonekano mwingine au ndo style hii itakuwepo zaidi?
Hii gari inasema yenyewe. Kama itaomba kubadilishwa basi itabadilishwa. Nayo itabadilishwa engine kuwekwa kwenye bodi nyingine. Sababu gari ni engine. Gari sio labda sura ya gari na nini. Ndio maana juzi nilipeleka gereji. Nimeipeleka gereji, gari imerudi hivi hivi, watu wanauliza gari vipi, mbona imerudi hivi hivi, nimetoka gereji. Nikamwambia jamani, huyu mgonjwa alikuwa na operation ya moyo, au sio, wala sio mwili. Kwa moyo uko sawa, ngoma inapiga kazi kama kawaida.
Na labda tuambie katika changamoto kubwa katika gari yako, yani kiasi kwamba story hiyo hutakuja kusahau, ilikuwa labda safari gani mpaka ukasema yes, kweli hapa gari leo imenifanyia kitu?
Hii gari kwa kweli, kuna siku nimetoka hapa, hiyo ndo siku ambayo haikuwa nzuri sana. Hii gari chanzo cha kuwa hivi kidogo, ilipata injury kidogo barabarani. Siku moja nimetoka hapa nimepakia timu ya wachezaji na mtu kadhaa nyuma hapo, naenda uwanjani hapo Kamenyanga. Fika njiani Sasa hii gari ilikuwa na bosi mwingine, kwa hiyo ukarabati ulikuwa ni mdogo. Sasa kumbe jamaa akafunga stadi hizo mbili. Stadi mbili, sasa mimi natembea barabarani, kucheki tairi inacheza. Tairi inacheza vipi? Nikawa natembea mwendo wa kawaida, nikaona ngoja nipaki pembeni. Sasa ile wazo tu linakuja kwamba nipaki pembeni, ile tairi kumbe ifikia hatua stadi zimekatika. Na basi lina overtake. Hiyo ndio ikaenda ikagumiana. Ile iligonga kitako cha basi nyuma. Kabuni. Tap. Ikazungushwa. Kwa ile mimi kitu ndio sitokusahau kwangu kwenye hii gari.
Na labda kulikuwa kuna majeruhi yote yaliyotokea katika hiyo ajali au gari tu ndio iliumia?
Hapana, hata mmoja. Mungu alitunusuru. Ilipigwa ikazunguka barabarani basi.
Na hapo mbele hapo ndo upande huu hapa.
Ilipigwa upande wa kulia kwangu.
Labda kama kuna mdau yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho unaonekana unapambana, labda kuna mdau wote ambaye maana udereva unaofanya hapa ni tofauti wa udereva mwingine, labda uendeshaji wa gari hili hapa kuna tofauti gani na uendeshaji wa gari lingine?
Uendeshaji wa hapa bwana, mimi naona kama hauna utofauti, lakini hii changamoto yake hii ina kaugumu kidogo. Sababu unakuta sometime accelerator yako unatakiwa uibalance wewe kuifunga na nini. Umeona, kuna clutch.